Sote tumezoea kwamba TANESCO ndo watu ambao wanahusika katika uzalishaji wa umeme. Sasa kuna hawa samaki ambao wanapatikana katika baadhi ya maeneo hasa katika bara la Afrika na bara la Ulaya. Katika baadhi ya maeneo hawa samaki wao wanazalisha umeme na umeme huu wanautumia kwa ajili ya kuwinda na kujilinda. Hawa ni moja ya viumbe hai ambavyo vinaweza kukuachia maswali kiasi ukakosa majibu halisi. Ni samaki ambaye anaitwa electric eel. Huyu yeye amepewa jina hilo kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuzalisha umeme ambao unaweza kufikia kiasi cha volts 650. Umeme huo bwana unaweza kuwasha takriban balbu 10, taa za nyumba ambazo zinatumia umeme kumulikia ndani katika nyakati za usiku. Umeme ambao wanauzalisha wao wanautumia kama silaha katika mawindo yao na pia wanautumia kama ulinzi pindi ambapo wanakuwa wanashambuliwa. Samaki hawa wanapatikana katika mifereji kadhaa na katika baadhi ya mito. Imeripotiwa katika msitu wa Amazon huko Amerika ya Kusini, na tabia zao ni kwamba wao mchana hawaoni vizuri, hivyo mawindo yao kwa asilimia kubwa huwa wanayafanya usiku. Lakini pia kwa kila baada ya dakika kadhaa ni lazima waje juu kidogo kwa ajili ya kupumua, kwa sababu wao hawana mapezi ambayo yanawafanya wawe na uwezo mkubwa wa kutengeneza oksijeni ya kuwasaidia kupumua wakiwa ndani ya maji. Hata hivyo, wao wana tabia ya kuzalisha umeme kiasi kidogo kama volts 10 ambazo wanazitumia kama rada kwa ajili ya kujua mawindo yake yako wapi. Yaani hizi volt 10 ni zile ambazo wanazizalisha wakiwa wanahitaji kuwinda kwa ajili ya kupata chakula. So wanazalisha hizi ili aweze kujua mawindo yake kwa wakati huo yako eneo gani. Na hizo pia zinamsaidia kusafiri kuelekea kulifuata windo ambapo lipo, lakini pia zinamsaidia kuhisi kama kuna adui anamnyemelea. Sasa uzalishaji wa umeme wa samaki huyu huwa ni kwa ajili ya kukamata mawindo yake kama nilivyokuambia hapo awali, ambapo kwa kutumia nguvu hiyo ya umeme yeye anapiga shoti na kulifanya lile windo kubaki katika eneo hilo likiweweseka kwa dakika zake za mwisho kabla ya kufanywa chakula na samaki huyu aina ya eelfish. Kuhusu swala la ulinzi, umeme ambao unazalishwa na hawa samaki kama atashambuliwa, basi umeme unamtetemesha kiumbe ambaye anataka kumdhuru. Lakini swali la muhimu ambalo unaweza ukajiuliza hapa, uwezo wa kuzalisha umeme wanaupata wapi? Inakuwaje kuwaje samaki hawa wanakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme? Uwezo wa kuzalisha umeme ni kutokana na kuwa na baadhi ya ogani maalumu ambazo zinatoa umeme kwenye miili yao. Ogani hizo zimeundwa na seli zaidi ya 6,000 ambazo ndio huzalisha umeme pindi wanapohitaji kutumia kwa shughuli zao. Lakini pia umeme huo unaweza kusababisha kifo kwa mwanadamu, japo kuna vifo vichache sana ambavyo vimeripotiwa kusababishwa na umeme unaotokana na samaki huyu. Lakini nikwambie tu kwamba ukifanikiwa kupata nafasi ya kumshika samaki huyu, jiandae kupigwa na shoti moja matata sana ambayo inaweza kukusababishia madhara. Nimekwambia wanapatikana kule Amerika ya Kusini, lakini pia kwa hapa barani Afrika kuna samaki pia wana uhusiano na aina hii ya samaki ambao ni eelfish. Hawa wanaitwa knife fish. Wao wana utaratibu ambao unakaribiana kufanana na huyu samaki aina electric eelfish. Na samaki hawa wanapatikana maeneo ya kitropiki katika maeneo ya Afrika, hasa katika mabonde ya mto Nile, katika nchi ya Chad, Niger, katika miji ya Ogowe, lakini pia katika nchi ya Kongo. Lakini pia hata katika mito ya pwani ya Sierra Leone, Liberia, Togo na Cameroon. Sasa kwa wale wabunifu, natumai mnaweza kutumia fursa hii tukapata umeme ambao unazalishwa na samaki hawa kwa ajili ya matumizi yetu ya kila siku.